Sasa baada ya kuwa bora kimawazo, jambo la pili ambalo unaweza kukupima ni utendaji wako, actions. How you do your work. Unaofanya kazi yako utaangalia huyu mtu ni bora kiasi gani. Maana yake unafanya kazi ile kwa ubora zaidi ya watu wengine. Jambo la tatu ambalo unaweza kupima ubora wako, jambo la tatu ni namna unavyoongea, namna unavyoongea. Ubora unaweza ukapimwa pia kwa namna unavyoongea. Unaongeaje wewe mwenyewe, unajiongeleaje, lakini pia unaongeleaje watu wengine. Watu wengine unawazungumziaje? Je, mkiwa na watu wengine unaongeaje, unaongea vipi? Tutapima ubora wako pia katika namna unavyoongea, unavyowasilisha mambo yako kwa watu wengine, unavyoongea na watu wengine. Je, unasovuje kesi za watu wengine? Tutaangalia kama je una ubora au hauna ubora. Eneo la nne ambalo tunaweza kuangalia ni eneo la hisia. Je, wewe hisia